Anka.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika.
Aishi mimi.
Poa, niambie.
Ah, safi vipi hali?
Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Hamna bwana, kawaida tu.
Huonekani? Nini kimetokea?
Ah, bwana kama unavyojua.
Mhm.
Ah, kitambo.
Kweli, muda kidogo.
Ah, haya, tutaonana maana mimi kidogo nina mishemishe kidogo hivi.
Na wewe kwa mishemishe? Yaani hujawahi kutulia?
Unajua tena mambo yenyewe siku hizi yameshakuwa mengi.
Kweli?
Eh.
Basi nasubiri simu yako.
Basi haina tabu.
Poa shemeji.
Haya bwana, mimi nashukuru.
Tupo. Haina noma.
Tuko pamoja bwana.
Haya.
Tutaonana.
Haina noma.
Da, haya bwana tupo.
Poa.
Haya haya haya. Huyu mwanamke vipi huyu? Anikimbia tena? Ah, yaani wewe anaita ujanja ujanja huyu. Sema nini? Mimi nitampata tu. Na huyu sasa hivi lazima alipe vyangu hapo hapo tutakapomkuta huyu. Yaani kanikimbia? Ah. Mwanamke sijui vipi rafiki yangu huyu. Sema poa na huko nyumbani kwenyewe siendi wala nini.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Kipete, haya ndio yatakuwa makazi yako ya milele.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Na wewe sasa nimekuleta uje uishi na mwenzako.
Hata sikutegemea kukukuta hapa jamani. La mwewe. Hasa ndo umenifanyia nini kile jana? Yaani mimi hata sikutegemea kama una tabia hizo za kuchukua chukua wanawake ovyo. Mpaka wengine wanakushinda unawakimbia. Ndio nini sasa?
Wewe hujui tu kitu gani ambacho kusababisha mimi nimkimbie yule mwanamke.
Wewe unajua mimi sijui kwa nini umemkimbia.
Najua sana kwa sababu mwanamke wako umemuona tu ukamkimbia. Utamkimbia kwa sababu gani nyingine?
Sikia nikwambie kitu Daila. Ukweli ni kwamba yule sio mwanamke wangu. Lakini ipo siku nitakueleza ukweli, leo sio siku sahihi ya kukueleza.
Kwa taarifa yako hata usisumbuke kukosa kuniambia. Najua fika kilichokukimbiza. Yule mwanamke wako wa zamani. Na umemkimbia kwa sababu ni mchawi. Yule mwanamke mchawi. Mimi mwenyewe nimejionea kila kitu.
Mchawi?
Ndio, na nilikuuliza tu unipe uthibitisho kwa taarifa yako.
Mchawi kivipi?
Kilichonikuta pale ulivyoniacha. Mimi mwenyewe sikutaka kuamini kama unaweza kumtongoza mwanamke kama yule ukaishi naye kwenye mahusiano.
Begi langu liko?
Hilo begi lako hilo na mtandio wangu na viatu vyangu ndio vilivyosababisha hichi ninachokuelezea. Nimevitupa pale pale, yani aliyayuka ghafla. Mimi mwenyewe sikuelewa. Achane na hayo. Yaani hapa hakuna kilichobadilika. Moto ule ule niliokuwa nao jana na leo nipo vile vile. Hapa mezalisha kutana hapa. Bwana wewe, tuondoke tu nyumbani kwangu.
Leo sitaki bwana.
Yaani hamna la kwamba wala hakuna lakini lakini. Tuondoke.
Samaila, mbona unazurura sana mwanangu? Aya, ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa kwenye majukumu yangu.
Ulikuwa kwenye majukumu yao, majukumu yao, majukumu gani? Unatafuta hela ya kula wewe hapa? Eh? Hafu hizo nguo umezing'ang'ania tangu jana hutaki hata kubadilisha. Kwa nini? Hebu kaoga badilisha hizo nguo bwana. Majukumu yangu, majukumu yangu.
Zamaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila.
Oya afande, naomba uniache. Yaani hapa nimechoka kishenzi yani. Mdogo wangu amezidiwa na maisha hospitali.
Wewe Kichukunya. Sikilize. Una hakika mdogo wako?
Mdogo wangu huyo.
Eh? Amchelewagi mnabebaga watu akina mwekao watu. Usimaniga huyo.
Eh, ndio yeye vipi?
Sikiliza nikwambie. Huyu mwanangu sana huyu, mimi namjua huyu. Atoka mtu afalasi.
Eh.
Nataka niende maskani kwao, sawa? Sasa nisikilize. Hakikisha unambeba na umpeleka hospitali haraka, sawa?
Basi poa, acha niende.
Na afike salama. Anikupe msaada.
Ah, hapana, nafika naye.
Una uhakika?
Nafika naye fresh yani.
Una uhakika Kichukunya?
Nafika naye.
Kweli? Kibiki?
Watu ulio sasa afande, acha niwahi.
Poa. Go. Hop.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Ulichokifanya leo sijakipenda na lazima nikamwambie mkuu.
Kwa zema nataka kwenda kusema kwa baba bwana. Jikaze. Acha ulofa, acha ung'ong'ongo bwana. Mimi nimeamka asubuhi picha lolo. Yaani leo mfukoni beba. Nikaona nimejipitisha kwako bwana. Nikakuta utamu we. Vitafuno vile mandazi matamu. Hata kwa wewe kuacha.
Hata kama lazima nikamwambie mkuu, na ninavyomjua lazima kutoe kwenye chama au kufukuze.
Manka. Unataka ujikaze bwana. Sawa, acha ulofa, acha ng'ong'ongo. Vitu kama hivi vya kuongea watu wawili tu. Kumalizana, sawa? Tutakuongea mambo kama hayo bwana. Unamjua mkuu? Analoba. Asija kanipedede bwana. Sawa? Tuachane naye bwana. Vipi kuhusu ile jambo langu? Unajua mimi nakupenda.
Ushaanza.
Wewe Manka. Ndio ukitaka nitakupata, na ukitaka nitakupata. Ni wewe umeingia kwa mbwengo. Na wewe basi. Wewe nini bwana? Unadindia rofa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya.
Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama tu, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mama, samani.
Bila samani mwanangu.
Hivi Kipete atakuwa amefika huko?
Kipete hajafika.
Maana toka alivyoniaga pale ofisini, aliniaga anakwenda kula. Sasa mpaka sasa hivi naona hajarejea.
Huku Kipete hajafika. Umeenda kumwangalia kwake?
Kwake bado sijakwenda. Na yeye aliniambia anaenda kula kwa Mama Boke. Kwa Mama Boke nimekwenda pale, ananiambia hajafika huyu mtu. Nikahisi labda amekuja kula hapa nyumbani.
Hapana. Huko hajafika.
Basi sawa mama. Wacha mimi nikamwangalia nyumbani kwake.
Haya, sawa mwanangu.
Haya.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Karibu la mwewe bwana, shafika. Karibu.
NAFSI MPYA oh, nafsi mpya.
Dada, sasa hivi roho yangu ina amani. Yule mtu alikuwa anasumbua moyo wangu nishamalizana naye, kwa hiyo kuwa na amani.
Manka, unataka kuniambia umefanya nini Kipete?
Kipete sasa hivi nimempeleka, anaishi chini ya mkondo wa bahari.
Manka, kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Ndio nishamaliza dada, sina mambo mengi.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya.
Kaka vipi? Mbona mahakamani tena?
Nimekuleta tena mahakamani. Si ulikuwa unataka kuja mahakamani wewe?
Sikia bwana Big Brother, nikwambie kitu bwana. Unajua mimi mazingira yako sio kwamba sitaki kukupa yani. Sema da, nimeenda mbele nimetembea nikaona da. Mazingira mimi kupata ni vigumu. Nikaona bora mimi nikodi basi yani nikapita hivi yani.
Hivi wewe unajua ile begi ndani kwangu kuna kitu cha thamani zaidi ya maisha yangu?
Hapana, sifahamu.
Basi sawa. Leo kwenye mahakama yangu sina kijana wa baraza wala sina wakili, ila zile nafasi zote nitacheza mimi mwenyewe. Ina maana mimi mlalamikaji pia ni hakimu. Ina maana mimi ndo nitahukumu kesi ya leo hapa.
Lakini kaka, mimi naomba nigie japo hata siku tatu mimi nikufuse mazingira yako nikuletee yani.
Siku tatu? Hivyo unajua ule muda wa begi langu umegharimu kiasi gani?
Hapana, sifahamu. Sasa kakangu, begi langu unapeleka wapi sasa?
Tulia. Gift.
Hii picha umeipata wapi?
Ah, mimi sijui chochote.
Hili begi mlipata wapi?
Mimi sielewi chochote. Hilo begi katika vipengele vyangu katika pita pita nimelikuta njiani nimeshinalo kisela yani.
Namtaka mwenyewe begi.
Ah, Big Blaza. Mimi simekuambia mwenye hilo begi mimi simjui. Katika pita pita zangu mimi nimeliokota tu njiani. Yaani kama nimeokota dodo chini ya mpela yani.
Sawa. Nataka kuhukumu kesi. Nataka nikuache uende. Lakini nakupa nusu saa tu begi langu nilipate. Bila ya hivyo utakaa chini ya mkondo wa bahari si chini ya siku mbili. Nenda.
Basi sawa kakaangu, haina shida. Mimi ngoja nichukue begi langu.
Acha hapo. Wewe uliniambia begi sio la kwako. Ili begi liache hapa hapa. Ukiniletea begi langu ndio hili utalipata.
Sema fresh blaza, umeshinda wewe.
Inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika nafsi mpya, amekufa na mwili uko ndani.
Oh, kiongozi. Bwana kwaje?
Ah, fresh. Vipi?
Kama kawaida.
Kama niambie.
Mwanangu umetoka huko. Kuna kukimbilia wewe bwana. Nimekuja dukani kwako pale. Nimemkuta dogo pale nikamuulizia. Akaniambia umetoka.
Ah, nilitoka mara moja, kuna sehemu nilikwenda hivi kupata vitu vyangu. Ndio nikanarudi sasa. Ila mzigo upo, twende nguo kwa nguo zipo, twende ukachukue.
Ah, hayo mambo ya nguo, hayo mambo ya nguo achana nayo kwanza.
Unahitaji nguo?
Nguo achana nazo. Yaani mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize yani. Kuhusu mwanamke yule.
Mwanamke?
Si yule mwanamke ambaye nilikuja naye kumnunulia nguo nini pale.
Kwa hiyo kutoka kwako kote kunifuatilia mimi uje unataka mimi nikwambie kuhusu mwanamke?
Kuna kitu uliniambia yani, sasa nataka nijue, naonekana kama unamjua hivi yule mwanamke hivi.
Wewe si unasema mwanamke unamjua ni mtu wako kabisa wewe. Na nilikuuliza mara mbili. Ukaniambia kwamba wewe mimi ni mtu wangu mpaka nakuja hapa dukani namnunulia nguo, maana kwamba ndiye namfahamu. Na tena mpaka ukanitoa akili kwamba wewe umefunga duka lako huko unakuja hapa. Kwa hiyo unataka mimi mbea, si ndio?
Sikia, sikia, sikia. Si wanaume mwana, au sio bwana? Mimi mwanangu mimi nishakwama, au sio bwana? Nisikilize. Mimi yule mchumba, au sio bwana? Mimi ndo siku ya kwanza yani. Nimeona tu kama mara mbili mara tatu nini? Unakutana naye, unaongea naye na kumleta pale kwa sababu mimi mwenyewe nimeona nguo zake zenyewe kila siku yani kila mara ninapokutana naye iko vile vile yani.
Na mimi nilikwambia yule mwanamke umfahamu hata siku mbili uko naye.
Sasa niambie ndugu yangu, unamfahamu vipi yule?
Sasa sikia ngombe kitu kimoja rafiki yangu. Kama nilivyokuambia wewe kuhusu yule mwanamke. Kama nitakwambia leo nitakuwa tunarudia. Yule mwanamke nafsi yake haipo katika ulimwengu huu. Nafsi yake ipo kuzimu.
Wewe vipi brother wewe? Yaani hapo tu ndo mimi na tunapokosana. Yaani masuala ya kuniambia mimi yule mwanamke kwamba nafsi yake si iko wapi, si iko kuzimu. Mimi hapo ndo tunapokosana. Kwingine kote umeongea fresh kabisa ndugu yangu. Lakini hapo baba unakosea.
Natoka mwanzo kana hivyo mbishi.
Sikia. Yaani katika hilo mimi sikuelewi. Kwa sababu gani? Wewe mimi sijawahi kutongoza vibwengo ujue ndugu yangu. Yaani mwanamke kashanilia vyangu afu unaniambia sijui nafsi yake iko wapi? Oya. Sikia, mimi huko sikuelewi. Yaani mtoto alikuwa anaenda ghetto kabisa yule pale, alafu unaniambia oya wewe. Mimi sijawahi kutongoza mzimu mwanangu ujue. Oya, mimi yule mtoto nitamtafuta mwenyewe. Wewe hujui chochote, yaani wewe kama mimi.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na.
Umenikera Manka. Manka.
Naam mkuu.
Kwa nini unawanga mchana?
Mkuu, mimi ndo napenda hivyo.
Ndo naipendelea sana sana, napendelea kuanga mchana. Domo kama nyama ya utumbo. Kwa hiyo wewe kuanga mchana unaona dili kabisa, si ndio?
Ndio.
Ndio. Manka, wewe ndo unamfundisha Halaika kuanga mchana.
Ah, mimi si hajanipa mtu, lakini mkuu yule mwenyewe anapenda mambo ya kuanga mchana, anafuata mwenyewe.
Kwa nini hukuhudhuria kwenye kikao jana?
Mkuu, jana nilichoka sana mpaka nikashindwa kuja kwenye kikao, nisamehe.
Umechoka kwa sababu unawanga mchana.
Unapenda sana kuanga mchana, mipua kama mitobo ya chupi. Yaani unaitika tu kawaida. Nisikilize. Nataka nikupe kazi yangu.
Kazi gani hiyo mkuu?
Anapokanyaga Samaila, akitoa mguu wake, wewe chukua ule mchanga niletee.
Samaila mkuu? Ah, hiyo kazi mimi siwezi. Siwezi kwa kweli hapana.
Mimi kipombogo. Sishindwi na kitu. Na uwezo wa kusababisha mvua ikawaka na jua likanyesha. Kile kitoto kidogo kabisa kile kinakushinda. Anapokanyaga unyayo wake unashindwa kuchukua ule mchanga.
Wewe mkuu, yule mtoto ana mambo makubwa sana, wewe huwezi jua. Mimi simuwezi hiyo kazi.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Ah, ah, ah. Zamaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo.
Mama, nahisi kaka ana tatizo.
Ana tatizo gani tena Samaila?
Mama, ngoja nikamsaidie.
We Samaila, ana tatizo gani kwani? Unajua unanichanganya.
Wewe, wewe mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona Zamaila, Zamaila, tuokoe Samaila, Zamaila waokoe Samaila, Zamaila, Samaila.
Samaila.
Ah, ah, ah. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona